Baba amenena, akinena kazi yetu ni kutenda. Wewe kumbuka, kama unasikia umefinyiliwa, tarehe 20 ni siku yako. Leo wengi wananiambia wako njaa na wamelala njaa, lakini kama mtu siwezi nikawalisha, lakini serikali ya Kenya ile unalipa kodi iko na pesa ya kutosha ya kulisha kila Mkenya kwa kuteremusha bei ya unga, kwa kuteremusha gharama ya maisha. Serikali ikikaa kitako watu wakufe, itakuwa ni serikali ya aina gani? Mimi nataka kuwaambia kwa kifupi, kulikuwa na pesa ya kuteremusha gharama ya maisha kwa bajeti. Kulikuwa na pesa ya kazi mtaani ya kupatia hawa vijana wetu kazi kwa bajeti. Kulikuwa na pesa ya kusaidia watoto wetu kwa kulipa fees. Kulikuwa na pesa ya kila aina, lakini tangu waingie ofisi mabwenyenye wanagawanya pesa yetu. Mtakubali pesa yenu ikuliwe na wachache? Wewe kama uko na njaa, tuibe hii wimbo ya Juliani. Niko njaa, siwezi karanga, hoe hae, shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Tuko hapa kuwasihi ya kwamba tuungane zote. Jumatatu ni siku yako kama umefinyiliwa. Tukitokelezea kwa njia ya amani, kutokelezea hata bila kunena, ni kuambia hawa wamekalia pesa yetu ya kwamba tumekataa kufinyiliwa tena. Kama unaangalia uone Ufaransa watu wako nje, South Africa Monday watu watakuwa wapi? Nigeria watu watakuwa wapi? Wewe utatokelezea tukomboe Kenya? Mimi nawaomba zote tutokelezee tukomboe nchi yetu, na mutige gwitigira. Siku ya kuzaliwa ni moja na ya kuondoka ni ngapi? Si ni afadhali hata uende ukifanya kazi badala ya kwenda kama umelala. Mimi nitakuwa nje, maandamano ni ya amani. Mimi naambia Ruto na watu yake, wakitolea wananchi fujo, wakija kutaabisha wananchi au kuua, wakumbuke Hague bado inangoja. Mimi nataka kuambia polisi, wewe polisi unanunua unga bei moja na mwananchi. Wewe una tabu ya fees, una tabu ya matibabu, wacha tukutetee. Ukiona mwananchi piga salute na kumsaidia, wacha kutaabisha mwenyewe. Na wewe umepatiwa pesa 8 uje kusumbua maandamano Jumatatu, chukua pesa, lakini kuja kama Mkenya, tusimame pamoja. Hiyo ni sawa. Wacha nikome hapo sababu safari ni ndefu. Tukutane Jumatatu tukomboe Kenya. Na sasa bila kupoteza wakati, ndugu yangu His Excellency, okay, naambiwa kwanza nimwitie ndugu yangu Jeremiah Kioni.
Andũ a Kiambu mũrĩ ega? Mũrĩ.